Mpili, Mzee Mpili, Poso Posoa Hardware ndo wanaingia katika viwanja hivi vya Leaders Club. Huyu ni Shabani Kaoneka akiongozwa na mzee wa klabu ya Yanga, mzee mashuhuri Idi mzee Pialali akiongozwa na mzee wake
Jijue, Pambano bado
Mzee Mpili akimleta Pialali.
Okay, asante. Karibu ndugu baba Shomari Boxing Sana Saidi Mwamba Roli Mshauri Mfalme Nasibu Ramadhani pamoja na Ibrahim Jaffa kupanda ulingoni siku ya kesho. Lakini Hussein aliyepanda kwenye mzani ni Viguro Shafii.
6.5.
Ngapi?
Migulo Shafii 66.5.
Asante kaka, shuka kwenye mzani kabla hujaupasua, maana huo kilo chache. Haya, tuvue sandals. Hizi sandals zimetoka mbali sana Mikocheni kule ya Posta, kuna promota anatembea nazo. Ehe, ngapi hapo uzani wake champion?
66, 66.1.
Mbona kama umepishana sana? Wako sawa.
Ni pointi tu, huyu ana pointi 5, pointi moja, kilo 66.
Ana point moja.
Wamefanya welterweight hao.
Asante. Pambano lipo lipo.
Lipo pambano lipo.
Haya jamani, makofi mengi, pambano lipo, wananyanyua mikono juu. Na promota kuonyesha kesho mambo ni mazito, mambo yatakuwa moto. Kumbuka haya ni yale mapambano ya awali kabisa mapema, lakini tunaingia kuna ngumi ambazo zijatokea. Mwamba anachekeana tu. Umemwambia nini? Umeona nini? Hebu nisikie hata neno moja hapa kidogo tu. Baba unamwambia mbona kama unamchekelea, unampenda? Unaona ndizi? Inategemea na ndizi gani, lakini babu unamwambiaje?
Bwana, hiari yangu ni pale pale. Nishapiga simu kabisa mara moja imeisha. Hii dogo akinipiga na mimi naenda kulima miogo mapema tu, yaani promota yoyote apige miogo. Hapo naenda kulima miogo ya.
Kuna mtu alisema tukifungwa na mtoa mke wangu mpaka leo bado yuko naye, tutajua. Promota anyanyua mikono juu tujue siku ya kesho inakuwaje. Makofi mengi sana. Vijana Shafii pamoja na Idi Pazi, kesho pambano lipo kama kawaida. Wakati hawa wanashuka na muomba bondia Baraka Mazula kumradi. Ukisema kiwani sikia nini? Kiwa tunaendelea mbele kama kawaida. Da Boxing Derby ndio hii, Mikasa Fight Night ndio hii. Sasa hivi tunaenda kupima uzito Baraka Mazula yeye akiwa anapambana na Saidi Torres. Namwomba Saidi Torres pamoja na Baraka Mazula kwenye stage. DJ niletee.
Bondia mwaka mbele huyo hapo. Bondia mwaka mbele. Sasa bondia mwaka mbele. Huyo baba mzee Mpili. Safi kabisa, bondia na miwani ulingoni. Safi.
Hatari sana, Saula.
Iko mzuri. Bondia mwaka mbele anaenda kupumzika sasa.
Asante DJ, asante DJ, asante DJ.
Bondia mwaka mbele.
Moja kwa moja kwenye mzani, bondia huyu ni nani? Baraka Mazula. Haya, Baraka kwenye mzani, wenzetu pale. Kapiga na ile inaenda hiyo uzito wenyewe.
Bwana Shabani Kaoneka ameshushwa na mpira mkali, bondia mwenye thamani kubwa zaidi anakwenda kwenye face off, ambako hapo kesho tutakwenda kushuhudia fight yake dhidi ya Karim Mandonga. Lakini huyu ndo Shebedu Shabani Kaoneka, bondia pekee aliyempiga Hassan Mwakinyo ndo huyu. Unaona mambo hayo? Wewe huyo kavaa amependeza vizuri, ngumi supermarket hii hapa. Mchezo wa box unazidi kupanda thamani na hii ndo thamani yake Shabani Kaoneka.
Tena sehemu kaka.
Sogea tu kazini ndugu yangu.
Ah, TFF wewe.
Hebu mpige, hebu mpige. Unasababisha vurugu, unasababisha vurugu wewe mmoja, yani wewe mmoja.
Babu, umeambiwa kesho uliokuja nao wakusubiri uondoke nao, lakini wakati huo unaondoka nao utakuwa umebebwa. Wewe unasemaje?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia uzima na afya njema. Pili, tumeweza kufika viwanja hivi vya Leaders. Eh bwana, mimi kuongea ndo kaida yangu na vitendo ndo kaida yangu. Ndio maana kuongea kwangu na vitendo vyangu ndio vinavyonipeleka mpaka Ulaya. Eh bwana, mimi nataka kuwaomba mashabiki wangu kesho mapema tumweze kuwahi hapa. Umeona bwana, ndani ya viwanja.